Karibu kaka. Asante Praise. Sasa nisiwarudishe, yamkini yeye atawahitaji. Nimeona jana wakae, nimeambiwa wakae. Bwana, kila mtu ana mafuta yake hizi. Mtumishi wa Mungu hapa jasho linatiririka, lakini yeye na nyimbo tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumpigie Mungu makofi mengi sana kwa ajili ya session iliyopita. Ninamtukuza Mungu sana. Nilichelewa kidogo kuja, lakini nilikuwa nafuatilia nikiwa njiani. Mama, Mungu akubariki sana. Kazi ya kuwatia akili wanawake vijana, ndio kazi mliopewa nyinyi ambao mmetembea kwa kitambo kirefu. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu Mama Beti, tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Asante kwa ajili ya kutuletea Mama Kiomo. Mimi nilikuwa namwangalia tu kwenye TV. Nimemuona live kwa macho yangu. Amen. Kwa nini namtukuza Mungu sana? Na amezungumza vitu vya msingi sana kwenye majira ambayo tuko nayo, na katika ajenda alizozisema natamani niongezee kidogo hapo kwenye habari ya kuombea taifa. Tuko na dakika chache. Na kitu cha kwanza ambacho kuna kizungumza, nashukuru Mungu, mke wangu nimemuona yuko hapa, alitangulia kutoka kanisani. Naomba asimame. Au ametoka? Naomba asimame. Yuko hapa. Apendagi sana kutambulishwa mbele za watu. Lakini sisi tunatamani ndoa yetu hiyo ya mfano kwa ajili ya vijana wengine, kwa sababu ya changamoto kubwa ambayo inatokea sasa hivi. Jambo la pili, kitu ambacho nitaka tukiombee sasa hivi ni kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sehemu moja tu kwanza, kwenye kitabu cha Efeso ile sura ya 3, nianzie mstari wa 8. Ni yangu nataka uone huu mstari wa 10 na wa 11, lakini nianzie mstari wa 8. Anasema, huyu ni Mtume Paulo anaandika, anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Sasa mstari wa 10 anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa, hebu sema kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele aliloikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa mstari wa 12 anasema, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Lakini ule mstari wa 10 anasema kwa njia ya kanisa. Manake Mungu anachotamani mwili wa Kristo uwe na effect kwenye ulimwengu, uwe na effect kwenye tawala. Lakini katika siku hizi chache zilizopita huko nyuma, kuna kipindi nafikiri tulivurugwa vurugwa sana, na Mungu anapotuinulia watumishi wa Mungu kama hawa ambao jana wakati natambulishwa nimeona madhehebu yote tumeungana, tuko hapa tunamlilia Mungu. Hicho ndo kitu Mungu anataka kwenye mwili wa Kristo. Sasa hapo nyuma utagundua rais aliyepita alikuwa anasemaje? Anasema watumishi tuombe. Yaani rais anatoa tangazo la kwamba taifa limtafute Mungu. Maaskofu wapo, mitume na manabii wapo, walimu wapo, wainjilisti wapo, lakini nikiitisha mimi watasema huyu ameitisha, huyu ni wa kanisa gani? Ameitisha huyu askofu ni wa kanisa gani? Ameitisha. Yaani kwa shetani alichokifanya, kuna kitu kinaitwa divide and rule. Anatugawa, kisha tugawa ndio anatutawala, ndio anavyofanya. Lakini ukipiga picha kwamba watu wote na nguvu walizo navo wakusanyike pamoja wamlilie Mungu, nafikiri ni kitu gani kitatokea? Kwa hiyo Mungu anapoinua watu kama hawa, ndio maana namuelewa sana Mama Kiomo anaposema Tumuombee. Na kuahidi kuomba ni kitu kimoja, lakini kuomba ni kitu kingine. Na mimi siku ya kwanza kabisa nimeanza, Mungu ameanza kunisemesha juu ya hii kongamano, akaniambia unatakiwa kuomba. Ndio maelekezo aliyonipa. Nilimwambia mama kwa uchache sana, lakini sijamwambia vitu vyote, lakini alinipa hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa naposema hekima ya namna nyingi kwa njia ya kanisa, hekima ya namna nyingi iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sisi tunachotakiwa kutengeneza, jana wakati naomba hapa, kama kuna mtu alikuwa ananisikia, nilikuwa nazungumza habari ya kwamba tunapoomba tunaenda kwenye mlima Sayuni. Tukifika kwenye mlima Sayuni ndo mahali pa ibada, ambapo huko kwenye ulimwengu wa roho. Mama alikuwa anazungumza hapa, kwenye ulimwengu wa roho ndio tunakobadilisha sheria, tunatengeneza kanuni ambazo ulimwengu unatakiwa kuzipokea na uishi. Chochote unachokiona kinachotokea sio bahati mbaya. Unachokiona kinatokea Kenya sio bahati mbaya, kinaweza kikatokea Tanzania, kinaweza kikatokea kwenye nchi yoyote ile. Vitu vyote vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivyotengeneza kanuni, mtu yoyote anayesimama kwenye nafasi ya mamlaka anakuwa ametengwa, anakuwa ni mtakatifu. Mtumishi wa Mungu jana alikuwa anazungumza habari ya kuwekwa wakfu, manake kutengwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi dini yake, aliyekaa kwenye nafasi anaitwa mtakatifu, anaitwa ametengwa. Haina maana mtakatifu kwamba anaenda mbinguni, ataenda mbinguni atakapopata neema ya kusikia injili na kupokea wokovu. Lakini anapokaa kwenye hiyo nafasi anakuwa ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ndio maana unaona Mungu anataka kusema na taifa la Misri, anasema na Farao. Farao alikuwa ni Mkristo, alikuwa ameokoka. Labda tuulizane vizuri. Anasema naye anayekuja kutafsiri ndoto, sisi ndio tunaotafsiri ndoto, kwa sababu kwa namna ya kanisa, kwa jinsi ya kanisa, kwa njia ya kanisa, inatakiwa hekima ya namna nyingi ijulikane na wafalme. Yeye anapewa nafasi ya kupewa taarifa kwa sababu yuko kwenye kiti, anapewa taarifa. Lakini tafsiri ya hiyo taarifa aliyopewa, kanisa ndo lina hiyo tafsiri. Nebukadreza akiota ndoto anamhitaji Daniel ili aje atafsiri. Anapewa ndoto kwa sababu ya yeye ndo amekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingi utaona anasema tena, sehemu nyingine anasema kabisa, anasema huyu ni mtumishi wangu mpakwa mafuta. Si ndio? Anasema mpakwa mafuta, lakini sio Mkristo, ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo tunaomba tusimame juu. Tuna dakika chache tu hapa. Tusimame juu. Tumwambie tu Mungu utukufu wake ukae kwenye nchi ya Tanzania. Tumwambie Mungu utukufu ukae. Yesu anasema anaketi katika sifa za Israeli. Tumuinue yeye. Tumuinue yeye, anaketi kwenye sifa za watakatifu wake. Tumwambie Mungu uketi katika taifa la Tanzania. Uketi kwenye bunge, uketi kwenye serikali, uketi kwenye mahakama, kwenye vyombo vya maamuzi. Mungu ndiye mfanya sheria wetu. Mungu ndiye anayetunga sheria, anayefanya sheria. Yeye ndiyo mfalme wetu. Tumwambie Mungu umestahili kuketi kwenye kiti cha taifa la Tanzania. Haijalishi ni nani amekaa, tunajua aliyekaa anatumiwa na Mungu, ni chombo cha Mungu kwa sababu ametengwa kwa ajili ya muda huo, kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya Mungu. Akipewa maono apate nafasi, hekima ya namna nyingi ijulikane kwake kwa njia ya kwetu sisi ya kanisa. Umestahili Bwana,
Stahili
umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Bwana,
umestahili Bwana,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Bwana,
umestahili Bwana,
umestahili Bwana,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Bwana,
umestahili Bwana,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Bwana,
umestahili
umestahili Bwana, kwa ajili ya Tanzania. Umestahili Yesu, umesema unaketi katika sifa za watakatifu wako, katika sifa za watakatifu wako. Tunapokuinua kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunachotamani e Bwana, kanisa lolote lisichukue heshima.
Uchukue heshima wewe ili uketi, maana unaketi katika sifa za watakatifu wako. Unaketi katika sifa za watakatifu wako. Unaketi katika sifa za watakatifu wako. Tunatamani uketi kwenye kiti cha Tanzania, ndio maana tunakuinua juu ya taifa la Tanzania. Tunasema umestahili wewe Yesu, umestahili wewe Yesu, uliyeinuliwa juu, uliyeinuliwa juu ya viti vyote, juu ya falme na mamlaka, juu ya usultani wote. Ramando rapako reko shanda rapako remanda rapako reko sharia bahande rapako reko rapako shanda. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu uketi kwenye taifa la Tanzania, uketi kwenye serikali ya Tanzania, uketi kwenye bunge la Tanzania, uketi kwenye mahakama ya Tanzania. Wa Mungu unasema haki inainua taifa. Kwenye mahakama za Tanzania tunatamani wanyonge wapate haki wanapoenda kwenye mahakama. Tunatamani serikali itoe huduma ambayo imekusudiwa. Tunatamani bunge litunge sheria, sio sheria za kutetea ushoga, sio sheria za kutetea usagaji, sio sheria za kutetea ukahaba. Rako shanda repo shanda rapako reko rapako shanda renamando ropoko reko sharia bahande ramanda rapako. Tumekuja na watoto wako kwenye madhabahu hii ambayo ni madhabahu ya kitaifa, imeinuliwa kwa ajili ya kukuinua wewe Yesu, sio kumuinua mtumishi fulani, sio kumuinua mtumishi fulani, lakini kukuinua wewe Yesu, ili uketi kwenye hili taifa ufanye maamuzi wewe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwenye kutunga sheria ufanye maamuzi wewe, kwa sababu wewe ni mfanya sheria wetu, wewe ni mfalme wetu unayetawala. Ramando rapako ramanda rapako reko shanda. Umeinua kina mama hawa Bwana kwa ajili ya taifa. Hawaombi tu kwa ajili yao, wanaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, wanaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Shando rapako remando rapako reko shanda rapako. Ninaomba hiyo bendera ya taifa la Tanzania, shando ranamando ropoko, hiyo bendera ya taifa la Tanzania, mwenye bendera ya taifa la Tanzania, sharia bahande ramanda rapako, ilete tu hapa kwenye madhabahu. Shande repako shanda. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu uketi kwenye kiti cha maamuzi, uketi kwenye kiti cha maamuzi, uketi kwenye kiti cha maamuzi, uketi kwenye kiti cha maamuzi. Hata wewe ambaye una bendera huko, nyanyua bendera, mwambie Bwana, ninapoinua bendera hii ya Tanzania, ninainua beramu ya kwako. Shando rapako ramanda rapako shanda reko sekete remanda rapako. E Mungu, tunalileta taifa la Tanzania kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako Tanzania ifichwe. Tunatangaza amani kwa ajili ya Tanzania, tunatangaza amani kwa ajili ya Tanzania. Tunamwombea rais wa Tanzania Renda rapako ramando repoko shanda, uliyemweka kwenye hicho kiti, hekima ya namna nyingi ijulikane kwako kwa njia ya kanisa. Mungu, utakapoinua washauri ambao umewapa hekima yako, kama ulivyompa Danieli hekima yako, kama ulivyompa Yusufu, na mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye amebeba roho wa Bwana ndani yake? E Mungu, apate neema ya kupokea maamuzi, ya kupokea maamuzi, apate neema ya kujua kwamba mbingu ndizo zinazotawala, mbingu ndizo zinazotawala, mbingu ndizo zinazotawala kwa amri ya walinzi, mbingu ndizo zinazotawala kwa amri ya walinzi, mbingu ndizo zinazotawala. Rando repokoshanda ramando rapako rekoshanda rapako. Wa Mungu ulisema ya kwamba utakieni amani huo mji ambao mmechukuliwa mateka, kwa sababu katika amani yake iko amani ya kwenu, katika amani ya Tanzania iko amani ya kwetu, katika usalama wa Tanzania uko usalama wa kwetu. Tanzania ikikosa amani, tumekosa amani sisi, limekosa amani kanisa lako. Shando rapako reko repako shanda remando reko shando repako ramanda rapako reko shando resikete yanamanda remando repoko shanda. Hizo sheria zako zinazotengenezwa Sayuni, Mungu, tuinulie watu kwenye bunge, tuinulie watu kwenye mahakama, tuinulie watu kwenye serikali. Tunajua serikali ni taasisi, tuinulie Kwenye hizi siku tatu tuinulie watu. Shando ramando rapako ramando reko shando repo koshete repo shanda ramando rapako reko rekato sete kanda rapako rende rapako shando rebando robo sekete rande reboko repoko ramando shanda rapako reko shando rapako ramando. Achilia mzigo wa watu watakaosimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, watakaosimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, watakapokuwa wanaleta mahitaji yao waikumbuke Tanzania. Shande repo ramando rapoko shanda rapako ramando ropoko shanda rapako siedeba ariapako.
Kandorobosekeribosa. Rabosheterereboriandarabakorea. Tanzania yetu e Bwana ni mali yako Kristo, ni urithi uliotupa wa Tanzania. Baba, inua haki yako, kilicho cha kwako ndicho kikasimame. Korobosa karianderebora masaka, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mengi, muongezee mengine. Haleluya, amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu muda wetu ni mchache na natamani tuombe jambo hili. Vitu ni vingi ambavyo tunaweza kuviombea au kuvizungumza.